Kutokana na hiki alichokiandika Haji Sunday Manara, ni dhahiri anapingana na Ally Kamwe pamoja na mwanasheria wa Yanga mara baada ya kuibua sakata zito kuhusiana na mchezaji ambaye kwa hivi sasa yuko ndani ya kikosi cha Simba na inasemekana kwamba ana mkataba pia na Yanga, Yusufu Kagoma. Haji Sunday Manara yeye ameweza kuandika hivi, na mimi nalisoma na kulisikiliza sakata la mchezaji Yusufu Kagoma. Kama tulivyosikia wengi, ningeshauri jambo kwa wanayanga wenzangu, hebu tufocus na mechi ngumu ya kesho ugenini dhidi ya Wahabeshi. Wachezaji wetu wanasoma mitandaoni mabishano yetu na watani zetu, na wao kama binadamu wanaingia katika mkumbo wa kipi kifocus zaidi. Tuitumie siku ya leo na kesho kuwaombea Mungu wafanye vizuri, tuwaoneshe hii la kesho ni muhimu zaidi kwetu kuliko kuhangaika na jambo ambalo TFF bado hawajafanya maamuzi. Let us focus vitu serious zaidi. Hilo lingine tuliweke kiporo kwanza, tuwaambie wachezaji wetu tunahitaji kufuzu group stage kuliko kitu chochote kile. Kwa hivi sasa tuwape nguvu, tuwaoneshe kwamba tunaamini, tunawategemea, wapo pale Addis Ababa. Hivyo kesho hamasa yetu huku na mitaani wanaisikia na kuiona, na always huwapa nguvu kubwa ya kupambana zaidi. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara kuhusiana na sakata la Yusufu Kagoma, ambapo mwanasheria wa Yanga pamoja na Ally Kamwe kitengo cha habari walitoka mbele ya waandishi wa habari na kuzungumza sakata hili siku ya jana, na likazua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini Haji Sunday Manara yeye amepingana na hilo akisema kwamba wanayanga anashauri kitu wa focus na mchezo ambao uko mbele yao ili kuisaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.